Kaunti nambari 9 sasa, ambapo watu wenye ulemavu wa macho huko Mandera sasa wataweza kufanya biashara kutumia vifaa vya kidijitali ipasavyo baada ya kupokea mafunzo ya kuongeza ujuzi wao. Mafunzo hayo yatawezesha walemavu wengi kufahamu jinsi ya kupokea huduma za serikali na pia kuomba nafasi za kazi. Mwenyekiti wa walemavu nchini Samson Waweru alisema lengo la mafunzo hayo ni kupunguza pengo la kutofahamu teknolojia miongoni mwa walemavu.
We are continuing with the digital access program that is taking place here for 10 days, training over 100 persons with disabilities on access to technology as a catalyst to enable them access government services and opportunities that the modern technology provides.
I am visually impaired. I have never seen a kind of such program in Mandera, even the whole of Northeastern. But KSB has seen our problem. It came about the evolving of technology. It says that people with Mandera, people who are visually impaired in Mandera County are not left behind.
Sasa kwa sasa tunaweza fungua hata biashara tufanye online business. Tunaweza enda kwa jamii tuwafunze vile watu wenye hawaoni wanaweza tembea na wafanye kazi mahali popote.